Mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako, sikuipata na kupenda leo na kuomba Kajala, please.
Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Bana, Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mastaa tofauti tofauti, basi lakini hii siku ilikuwa ni siku ya kumvalisha pete Kajala. Lakini pia Mwijaku ameandika kwamba zingatia maneno ya Kajala. Moja kati ya mamlaka ambayo Kajala aliyatii kutoka kwangu ni haya, kwamba kurudia kile ambacho alimwambia Harmonize. Nikujulisha kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anakuwa na ukaribu na watu tofauti tofauti. Alikiba, kwenye shughuli za Alikiba yupo tena mstari wa mbele, yupo kama bodyguard, yupo kama msemaji na yupo kama mtu yoyote atakayebisha, basi yeye ndio atakayeleta vurugu pale pale. Sasa hilo utajiuliza kwamba je, anawezaje kujigawa katika sehemu hii kwamba kwa Harmonize yupo, kwa Alikiba yupo. Ukiangalia tena hata aliyeenda kupokea tena tuzo ya kwake Harmonize alikuwa naye pia Mwijaku, yani kiasi cha kwamba yuko pande zote, yeye kwake chochote kinachotokea basi kwake yeye ni sawa. Kuja tena kwake Fred Vunja Bei, utagundua kwamba Mwijaku yupo tena kwa Fred Vunja Bei na anaokota maokoto yake vizuri tu na maisha mengine yanaendelea. Maneno ya Alikiba akiwepo anaongea pale mbele na baada ya show alikuwa naye tena. Utajiuliza kwa nini mastaa hawamkatai? Kwa nini mastaa hawamfukuzi? Utakuja kugundua baadaye kabisa hata serikali yenyewe, viongozi wa serikali wanamkubali Mwijaku huyu huyu, na siku hadi siku makampuni tofauti tofauti yanampa endorsement, yani inampa mikataba tofauti tofauti ya kuendesha na kutangaza biashara zao. Sasa hapo ndipo utakapokuja kugundua kwamba pesa ina siri kubwa sana. Mwijaku huyu anamsema Harmonize kipindi atakachokitaka, Mwijaku huyu anamsema huyu kipindi atakachokitaka, na mwisho wa siku tena anawarudia wao wao tena. Sasa hilo ni jambo la kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba pesa ina siri kubwa sana. Pesa ina ukubwa katika dunia hii, na unapaswa ujue namna gani ya kuitafuta pesa hiyo ili basi maisha yako yazidi kwenda. Hapo ndipo utakapokuja kugundua kwamba Mwijaku sio mjinga wala sio mpumbavu. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.